Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Lakini niseme, uchaguzi na nafasi ndani ya chama chetu hazina umiliki wala hati miliki ya mtu mmoja. Ndani ya chama hiki hamna mtu mwenye haki zaidi ya mwingine. Wote sisi tuna haki sawa. Na wakati huu wa uchaguzi wa ndani, nafasi zote tunapofika kwenye ngazi husika zinakuwa wazi kwa ajili ya wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi. Ni haki yako mwana CCM kujitokeza kutimiza haki yako ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa. Jitokeze, chukua fomu, usitishwe, usiogopeshwe, usibabaishwe, jipime. Ndio, jipime, angalia mazingira, angalia uzito wako. Kama unafanana fanana na wakwangu, angalia nafasi inayokutosha, zama, nenda kachukue fomu, usiogope chochote. CCM oye! Maana yake kumekuwa na katabia. Sasa hivi mtu anaanza kufikiria mambo ya 2024 25. Anaangalia angalia hivi, anaanza kuota ubunge, udiwani. Wabunge tunao, madiwani tunao, na chama hiki hakina uhaba mpaka 25. Wewe hangaika na uchaguzi huu wa ndani. Acheni kupanga safu, acheni kutengeneza watu. Na mwanasiasa mzuri hahangaiki kutengeneza watu kwa ajili ya mambo ya mbeleni. Sisi tunajua. CCM oye! CCM oye! Ndio, ndio. Ukimwona mwanasiasa anahangaika kutengeneza mtu leo ili amsaidie kesho, hajawa bado mwanasiasa. Wajanja huwa wanahangaika siku ikifika. Basi ngoja nipunguze sauti. Ngoja nipunguze sauti. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, nasema hivi, mwanasiasa mzuri ni yule anayehangaika na jambo wakati mwafaka. Hahangaiki leo kwa ajili ya jambo la mwaka kesho, kwani yeye ni Mwenyezi Mungu? Anajua kesho yake ikoje. Hey, wapo watu na sasa hivi simu zetu ziko bize kweli kweli. Nilikuwa naangalia hapa kwa dakika ngapi tulizokaa hapa, nimepokea zaidi ya message 800. Na ukifungua huko message kila mtu ni kumpiga mwingine. Unajua huyu jamaa mwaka 2010 ndio alifanya hivi. Tumepita 2010, tumeenda 2012 uchaguzi wa ndani, tumeenda 2015, tumekuja 2017 uchaguzi wa ndani, tumeenda 2020 uchaguzi mkuu. Leo unakuja kumhukumu kwa mambo ya 2010. Huo ni uchawi. Acheni nongwa. Acheni watu watumie haki zao za uwanachama wa Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi mbalimbali. Na ngoja niwaambie, wewe hata upige porojo masaa 28 40, kama hukubariki hukubariki tu. Kumbe haya mambo mazuri haya. Sisi oye, tabidi nikimaliza kazini nifungue kanisa, kweli si kweli? Ndugu zangu, nakushukuru sana bwana. Lazima nipokee kwa sababu hizi zitaenda kutunisha mfuko wa uchaguzi. CCM oye! Ndugu zangu, kiongozi mzuri hata uwe cha namna gani, kama Mwenyezi Mungu amemtengeneza atakuwa tu. Hata ufanye nini, kama Mwenyezi Mungu. Sasa tulieni, sadaka nitakusanya mwishoni. Haya, nashukuru. CCM oye!
Sasa mnanikosesha, mwishoni nitasahau niliyokuwa nasema.